Mashabiki wa Simba, mwaliko umeshatoka.
Na kama wewe ni shabiki popote pale ulipo, mtani anafanya tafrija yake pale, lazima tukaungane naye.
Siku ya Jumatatu tukutane Jangwani
haraka mapema sana asubuhi.
Na majukumu yatakuwa kama ifuatavyo.
Kapombe utakuwa katika swala zima la uchinjaji.
Chama, Baleke, Miquissone pamoja na Inonga.
Inonga utachuna ngozi.
Nyinyi mtachuna ngozi na kuhakikisha mnapasua kuni Na kukamua utumbo.
na kukamua utumbo. Mtafute matofali na kuni kwa ajili ya kutuambulia miguu.
Ehe, Mzamiru na Kapombe
haraka utakinga damu yote kwa ajili ya kutengeneza kisusio.
Nyinyi mtasimama swala zima la ulinzi.
Embe.
Na nguo za kuvaa ni vesti na bukta.
Haraka, ukivaa suruali utaambia unatafuta nini?
Na muwe peku.
Tuone magoti.
Mazingatio zingatio cha kuzingatia pilipili na limao isisahaulike jamani.
Pilipili na limao bebe na bakuli.
Mashabiki wa Simba, pilipili na limao ni muhimu.
Kwa ajili ya Jumatatu kwenda kunywa supu hapo.
Ehe, wapishi watatoka sehemu mbalimbali.
Embe.
Na wakati wa kunywa utakiwa supu na kinyago kimoja unywe uondoke hapo.
Kaswaso kwato.
Ehe.
Mshabiki wa Simba utakula kwato pembe pamoja na mkili kimkesha mshi manyoya.
Mkishakula muondoke hapo.
Haraka.
Hamtakiwi kuonekana mna zengezengenwe hilo.
Msimkaleta nzi kwenye sherehe ya watu.
Haitakiwi.
Toka hapo.
Na hamtaruhusiwa kunywa ndevu.
Ukinyoa ndevu tutakuulia.
Mashabiki wa Simba ni marufuku kunyoa ndevu.
Haraka na nywele za kwenye kwapa.
Iko wazi.
Haraka.
Tukutane Jangwani.
Mbio mbio ndo ngiri.
Ile angalizo, limao na pilipili ni muhimu.
Alafu pilipili kiingia machoni ni marufuku kukuna.
Marufuku, marufuku.
Hakika. Toka hapo.